Kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Siku zote kusudi la kitu huwa linatengenezwa kabla ya kitu chenyewe kutengenezwa. Kwa mfano, unaona hili jengo, kabla hili jengo halijatokea kulikuwa na kusudi la jengo, kwa sababu kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Ukiona kitu ujue kusudi lake lilikuwepo kwanza, alafu kile kitu kinatengenezwa sawasawa na kusudi. Kwa kama kusudi la jengo ni kuhifadhi wageni, basi lile jengo litajengwa kwa namna ambayo litakuwa linahifadhi wageni. Kama kusudi la jengo ni ibada, lile jengo litajengwa kwa namna ambayo itakuwa ni kwa ajili ya ibada. Yote ni majengo, lakini yanatofautiana kwa lile kusudi. Kusudi ndio linaamua jengo lijengwe kwa namna gani. Huwa watu hawajengi alafu ndipo watafute nini cha kufanya, kwamba ninajenga jengo alafu baadaye nianze kujiuliza hili jengo nitalitumia kwa namna gani. Hapana, watu wanajenga sawasawa na kusudi lililoko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo, kabla hujamuona mwanadamu, kabla mwanadamu hajakuwepo duniani, Mungu alikuwa na kusudi la kumtengeneza huyu mtu. Mungu alianza kwanza kulitengeneza kusudi lake, ndipo akamtengeneza mwanadamu. Na unaweza kuona kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Hapa hakuwa anatengenezwa mtu duniani, ilikuwa anatengenezwa mtu katika ulimwengu wa roho na lile kusudi ambalo analibeba. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Tumfanyeje huyo mtu? Tulijengeje hilo jengo? Hilo jengo liweje? Liwe namna hii na hii na hii. Alafu anaendelea kusema kwa kusudi lipi? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Alafu mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Bwana asifiwe sana. Kwa kabla hujakuwepo duniani, kabla sijakuwepo duniani, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa kusudi lipi? Kwa kusudi 1, 2, 3. Na akaiumba hiyo roho akahifadhi mahali. Na ndipo sura ya pili unaona sasa anakuja kumfinyanga mtu, anakuja kufinyanga udongo. Uumbaji wa sura ya pili ni uumbaji wa jengo ambalo ndani yake atakaa mtu. Bwana asifiwe sana.